Inua mikono yako ishara ya kushinda uende, kwa sababu mwana huyu kuanzia sasa ninakupiga kwa damu ya Yesu na kutoa mikononi mwako. Unajifanya Mungu. Atumaye malaika kwa ukombozi. Neema ilikuja kwa ukombozi, sheria zilikuja kwa mkono wa Musa, neema ilikuja kupitia kwa mwana wa Adamu, Yesu Kristo, Simba wa kabila.
Kombolewa katika jina la Yesu. Kombolewa. Kombolewa. Toka. Inua mikono yako uende. Inua mikono yako uende. Inua mikono yako uende. Sema na kuone. Na kudisconnect kwa neema ya Mwenyezi Mungu aliye hai. Hauna nguvu hata kidogo mbele za Mungu aliye hai. Ulilaniwa ukatupwa kuzimu, maana mbingu ilikukataa. Katika jina la Yesu aliye hai. Inua mikono yako mwachilie. Inua mikono yako mwachilie. Ulifungwa minyororo ukatupwa kuzimu. Ng'oka. Umemtesa kwa muda. Hizi rasilimali zako za vipuli nazichoma kwa moto wa Mungu aliye hai. Hizi ndo zinakufanya unapata nguvu zako, si ndio?
Tena sana.
Ninazichoma saa hizi vipuli zako katika jina la Yesu aliye hai. Ukipata nafasi nivue hizo vipuli. Hizo vipuli hizo. Bwana Yesu, namchukua mwana huyu katika jina la Yesu. Inua mikono yako na uende. Inua mikono yako uende. Haraka. Juu. Ah, kwa heri. Kwa heri. Mwachilie haraka uende. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ninawang'oa nyote kwa nguvu za Mungu aliye hai. In Jesus' mighty name. I set you free. In Jesus' mighty name. Amka. Inua mikono yako uende. Inua mikono yako uende haraka. Enda. Inua mikono yako uende. Aka uende. Achilia maisha yake. Anza kupeperuka upae urudi baharini. Anza. Na kuachilia moto wa mbinguni kwa nguvu za madhabahu hii. Ikiwa ulishinda popote, huwezi shinda mbele za jina la Yesu lenye mamlaka. Jina. Siwa na Mungu. Inua mikono yako juu. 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 Juu uendelee. Enda kuzimu. Uende.
Siendi.
Uende. Uende.
Siendi. Siendi kokote.
Damu ya Yesu Kristo ikavunja.
Una shida yani.
Bwana Yesu, si mafuta bali ni damu yako. Si mafuta bali ni damu yako na nguvu zako na uweza wa jina lako. Utendaye maajabu na ishara na miujiza. Katika damu. Hivi ndio nakusafirisha.
Siendi kokote.
Unaitwa nani? Ulitoa dhabihu gani? Ulitoa dhabihu gani?
Kahanda kala chitu.
Ulitoa dhabihu gani?
Kahanda kala chitu.
Wewe ndio mimba ndoa zako. Katika jina
Vino bahangu mumvoyere bona kapate mlume na mwafoya mna nguvu sana.
Katika jina la Yesu Kristo.
Irichani nimonyese.
Katika jina la Yesu Kristo.
Iricha.
Regesha mume wa kwanza. Regesha wachumba wako uliowaangamiza. Waregeshe.
Bakamnimanya.
Waregeshe.
Bakamnimanya.
Ninatuma moto ukapige huo uchawi wako. Ulisimamisha dhabihu gani? Ulisimamisha dhabihu gani?
I set you free.
Havitakuwa.
Vitakuwa.
Haviwi.
In
Havitakuwa.
Katika jina la Yesu.
Tulipinga kaka hiyo ibada siwe.
Piga Yesu makofi.
Tulipinga.
Yesu ni mzuri.
Hajakuwa dhabihu tu.
Hayo ni makofi ya Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Haiwezekani.
Itawezekana.
Haiwezekani.
Leteni hapa.
Haiwezekani.
Ulitoa dhabihu gani?
Ai.
Mnacheza na moto. Mnacheza na moto msiojua nyinyi. Eti mnaomba. Mnaomba nini? Namuza mavoyani.
Wewe unaongea ni nani? Wewe unaongea ni nani?
Ah!
Wewe unaongea nani?
Hebu nukirani mino mwanzo nimonyese.
Wewe ni moto, si ndio? Wewe ni moto.
Hebu nukirani hapa.
Wewe si ni moto ndio?
Eh, vino nguvu Eh!
Tuone huu moto wako kama unawaka.
Kahanda kala chitwa. Tulimwekea mipaka huyu.
Ulimwekea mipaka gani?
Eh. Ah!
Gani?
Hakuna kitu. Hakuna kitu kitafanikiwa kwa maisha yake huyu.
Hata olewe.
Hakuna. Aolewe. Vino hangu umuvoyere wa tongozo yini.
Ndio.
Muze.
Oh, hajapata.
Mbona kapata je mlume?
Nasikia maneno.
Wawata wazikenga we wamba wavoyo voyani wewe.
Nasikia.
Wavoyani we mbona hangu muvoyere katongozwa.
Waya malikufa wewe. Waya malikufa.
Ajine humoyo ajine fefa.
Oh.
Takundano waziyugo. Wewe waziyugo.
Oh. Najisumbua.
Mulume hiye wande mtu wa yuno we. Hangu muvoyere wa moja sasa manoni.
Eh. Ulimtolea sadaka gani?
Ah, fombo za pesa ho.
Ngapi?
Na mala kumanya.
Eh.
Ili. Jana naye yuyu.
Ulitoa pesa ngapi? Pesa ngapi?
Pesa mingi.
Ngapi?
Ah, we, ni siri yetu, nyamaza. Nyamaza.
Nakuuliza ulitoa pesa ngapi?
Ah, ah. Hiyo ni siri yetu.
Wajua ulipo hapa.
Ah.
Upewe macho kuona mahali kulipo.
Eh!
Upewe macho uone mahali kulipo. Ulitoa pesa ngapi? Zitaje kabla zitajwe. Lazimishwa kuzitaja.
Ah.
Ngapi? Haya, zitaje. Taja. Ngapi?
Ah! Ai! Ah, wewe ni nani lakini? Mwanichoma! Mwanichoma, niachieni! Niachieni mwanichoma. Mwanichoma, niachieni basi.
Mwachilie haraka.
Ah!
Ukiachiliwa nyosha mikono yako uende.
Huyu wewe usimfungue, ana nyota kubwa huyu.
Mwachilieni.
Huyu ana nyota kubwa, usimfungue, usimfungue huyu.
Enda haraka. Enda haraka.
Usifungue huyu, mwache mahali alipo.
Kabla nimfungue na niwaue mlio hai. Enda.
Usimfungue huyu, tumemwekea chuma ulete huyu. Tusimfungue, usimfungue.
Ah, chuma ulete na
Usimfungue chuma ulete tuweke huyu. Usimfungue.
Ninamfungua katika jina la Yesu aliye hai.
Usimwombee hata yule mtoto, usimuombee yule mtoto.
Mleteni hapo mtoto.
Usimuombee yule mtoto, ndo chuma ulete yetu tunamtumia huyu kumaliza.
Ulimfunga nini? Ndio mlimfunga miguu yake.
Usimlete, usimwombee huyu mtoto, muache, usimwombee huyu mtoto.
Mleteni hapo huyo mtoto.
Usimwombee huyu mtoto, usimwombee huyu mtoto wewe.
Katika jina la Yesu aliye hai.
Usiombe wewe, usiombe, usiombe.
Ninafungua ujana wako wote popote ulipofichwa, ninakufungua katika jina la Yesu.
Ah!
Ninakufungua katika jina la Yesu. Kila ubavu wako ulio kwa mbali usikufuate katika jina la Yesu ali hai.
Ah!
Ninang'oa kila kifungo, kila popote ulipowekwa, tolewa huko. Kila kitu ulichofunikwa nacho katika jina la Yesu, ng'oke, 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 ing'oke, ijulikane ya kwamba Yesu hai unatenda maajabu. Funguliwa. Mwanzo 2:18, jinsi ulivyosema sio vema mwanadamu awe peke yake, utamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Nani anayepinga neno lako mfalme? Ijulikane ya kwamba uhai.
Ah!
Ukiwa uhai upigwe na magonjwa ufe.
Ah, usitue. Usitue, ndio maana tulifunga sije kwenye ile ibada ya kuvunja vyungu. Ah, tukifa hiyo harusi hatutaiona, tunataka tuone hiyo harusi.
Aya, enendeni na msiwahi mrudia tena. Toeni vifungo vyangu.
Oh, ukitua tunataka tuone ile harusi ya kwaju ya dadake, harusi ya kwaju.
Hamtaiona hiyo harusi. Acheni kwenda.
Oh.
Bwana, ninamtakasa kwa damu ya Yesu na ninaachilia nguvu za Mungu zitue juu yenu.
Oh. Ah. Ah.
Angukiwa na hizo nguvu za Mungu.
Usituue basi, tunawaachilia, usituue, tunakuomba. Usituue sisi basi, tunaachilia.
Aya, shikaneni mkono mwende.
Aya, aya, achukue mumewe, achukue. Sisi tulifunga kwa sababu ya nyota yake ni kubwa huyu.
Aya, fungueni mwende.
Aya, chukueni mtu wenu basi, chukueni.
Neema ya kufunguliwa imetua juu yake.
Chukueni, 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 chukueni mtu wenu huyo.
Pigia Yesu makofi.
Mwezesheni huyo.
Aya.
Chukueni mtu wenu. Chukueni mtu wenu.
Fungua bavu wake.
Ah!
Fungua bavu wake haraka. Ufungue. Huyo mvulana mfungue. Fungue.
Ah!
Ufungue. Aje haraka.
Ah! Aya. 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 Aya.
Mkirudi mukufe katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Funguliwa kwa jina la Yesu. Yes. Hata huyu mtoto ninamfungua, chuma ulete ninaing'oa. Chuma ulete ninaing'oa kwa viungo vya mtoto huyu. Ng'oka kwa viungo vyake huyu mtoto. Ng'oka! Achilia viungo vyake vyote, mikono, miguu, iachilie. Hata kutafuna meno. Mwachilie. Mwachilie. Mwachilie mtoto. Aenda. Enda. Enda kwa aliyekutuma. Hiyo jini irudi kwako. Na wewe viungo vyako zote pigwe na ulemavu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. I set you free in Jesus name. Amka. Oh, Bwana amenyamaza, kuna polisi. Bwana Yesu, nafungua mtoto huyu utukufu wa jina lako. Namfungua kwa uwezo wa jina lako. Namfungua katika jina la Yesu aliye hai. Kila kutafuna meno uishe katika jina la Yesu. Funguliwa. Funguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. In Jesus' mighty name I set you free.